Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara, mahala ambapo tunakupa mkusanyiko wa taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia katika meza yetu. Langu jina ni Hamisi Christopher. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Doto James ametoa rai kwa kuwachukulia hatua za kisheria kwa madalali wote wanaoendesha biashara zao bila kufuata taratibu, huku wakiwatapeli wa Tanzania na kuibia serikali kwa kukwepa kulipa kodi. Mwanahabari wetu Aisha Salum anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ni katika uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki wa utoaji leseni za udalali pamoja na uendeshaji wa minada Tanzania Bara uliohusisha wahakiki mali mikoa yote Tanzania pamoja na madalali mbalimbali nchini, ambapo uzinduzi huo ulifanywa na mgeni rasmi Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Doto James leo jijini Dar es Salaam. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Doto James ameeleza lengo la kuwepo kwa mfumo huo wa kielektroniki na kusema kuwa kuanzia sasa watafuatilia kwa ukaribu wale madalali wote wanaoendesha biashara zao kinyume na taratibu.
Ndugu washiriki, ni matumaini yangu kuwa mfumo huu utatatua changamoto zilizokuwepo zikiwemo gharama ya kusafiri kama nilivyosema za madalali. Vile vile mfumo utawezesha kupata taarifa sahihi zinazohusu madalali waliosajiliwa kwa wakati. Pia mfumo huu utaongeza uwazi kwa kuonesha bayana sifa na vigezo vya kupata leseni. Baada ya hapo mtafundishwa namna mfumo unavyofanya kazi. Na ninaomba nisisitize tena, na wakuu wa waendesha minada na madalali mko hapa, kuwa kuanzia sasa tukikukuta hujasajiliwa na unaendesha shughuli hizo kienyeji na ambazo zimekuwepo nyingi tu huko mtaani, hasa jiji la Dar es Salaam ambazo shughuli zake za kiuchumi ni nyingi, hatutakuwa na huruma tena. Tutachukua hatua kali sana, kwa sababu jambo hili sasa ni rasmi zaidi. Lilikuwa rasmi lakini kwa limekosa usimamizi vizuri. Tutakuwa kali sana kwa watu ambao wanawasababishia hata madalali ambao wana leseni kutofanya shughuli zao kwa utulivu, kwa sababu kitendo cha kuwa na dalali fake na mwendesha minada fake unawaharibia wenzako ambao wana leseni safi, wamesajiliwa na wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi zilizopo. Unawaharibia na wamekuwa wakiwaharibia hivyo. Kwa hiyo tunaomba tu wasisitize kuwa hatutakuwa na huruma, na kwa kuanzia tutafanya demo. Watu hawa unaoonyesha kwenye vyombo vya habari, kwa sababu ni criminal, hutakiwi hata kumficha, anapelekwa mbele ya vyombo vya kisheria.
Naye mkurugenzi msimamizi wa mali za serikali Bwana Choto Sendo alikuwa na haya ya kusema.
Biashara ya udalali kama tunavyofahamu kwamba ni kazi ambayo inaingiza kipato kwa wananchi, lakini vile vile ni ajira kwa watu mbalimbali. Kazi za udalali za mali za serikali, lakini vile vile pamoja na za watu binafsi zinafanywa na kampuni za watu binafsi, lakini vile vile na watu binafsi, na zinaendeshwa chini ya sheria ya mwaka 1928 ambayo madalali wote wanatakiwa kusajiliwa na Wizara ya Fedha kwa utaratibu uliopo. Leseni ni shilingi 150,000 kwa kila leseni, lakini huyu inategemea, kuna baadhi ya watu wengine kuanzia mwezi wa 7 huyu inapungua kidogo, inakuwa ni shilingi 75,000. Kwa hiyo kwa sababu mara nyingi muda unakuwa umeenda.
Lakini pia kwa upande wa madalali na waendesha minada waliohudhuria uzinduzi huo, wameishukuru serikali kwa kuleta mfumo huo. Hii itasaidia kurudisha heshima ya biashara zao ambayo ilikuwa inaharibiwa na watu wachache wanaofanya biashara hizo kinyume na taratibu.
Kwa kweli tuna furaha kubwa sana leo kwa sisi madalali, hususan Yono Auction Mart, tukiwakilisha wenzetu kupewa leseni hii na kiongozi mkubwa wa wizara. Tunashukuru sana. Tumekuwa kama madalali tukisomeka kama ulivyosema mgeni rasmi kwamba tunaonekana kama makanjanja, kama wababaishaji. Leo umetupa heshima kubwa sana. Na kodi nyingi zimekuwa zikipotea huko mitaani kwa sababu imekuwa ni field ambayo imekuwa na vurugu nyingi sana. Kwa leo umetupa heshima kubwa sana sana. Narudia tena, tutatembea kifua mbele mitaani kwamba na sisi tunatambulika.
Licha ya hivyo tena niendelee kutoa shukrani kwamba umetupunguzia gharama, kwa maana dalali kuipata leseni ilikuwa atembee asumbuke, na sasa biashara kiganjani. Tunashukuru sana wizara.
Pia tunapenda kuishukuru Wizara ya Fedha kwa huduma zenu. Kwa kweli Wizara ya Fedha mko vizuri sana. Unapofika wizarani umekamilisha dokumenti zako, huwa hakuna mlolongo wowote. Leseni yako unaipata bila ya matatizo, bila ya kuzungushwa zungushwa. Tunashukuru sana sana.
Imeelezwa kuwa ongezeko la pato la taifa linatokana na Watanzania wenyewe kupitia ulipaji kodi kwa wafanyabiashara na wafanyakazi mbalimbali nchini. Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, ni katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango akisema kwamba ametoa rai kwa kuwachukulia hatua za kisheria wale madalali ambao wanafanya biashara zao bila kufuata taratibu. Moja kwa moja sasa twende tukaiangazia taarifa nyingine. Kamati tano zinazoshughulikia miundombinu ya usafiri wa barabara jijini Dar es Salaam zimewasilisha ripoti juu ya utekelezaji wa miradi kadhaa inayotekelezwa sehemu mbalimbali jijini hapa. Kamati hizo zimewasilisha ripoti hizo kwenye kikao cha bodi ya barabara ya mkoa wa Dar es Salaam. David Wakarungi anakuja na taarifa hiyo.
Ni wadau wa bodi ya barabara mkoa wa Dar es Salaam, ambapo miongoni mwao yupo mwenyekiti ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wabunge, meya wa manispaa zote, wakurugenzi na wawakilishi wa idara kama LATRA, TANROADS na DART na baadhi ya maofisa waandamizi kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Hapa mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa bodi anafungua rasmi kikao hiki kwa kusoma taarifa mbele ya wajumbe kuhusiana na fedha inayotolewa kutekeleza miradi hii.
Sasa katika miradi hii yote tunazo pesa zilizotengwa 2019 2020 takriban bilioni 165 kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba miundombinu hii inakarabatiwa. Hizi sio pesa za kujenga barabara mpya. Hizi ni pesa za kukarabati miundombinu. Bilioni 165, takriban milioni 300. Ndani yake kuna bilioni 23 ambazo zimetengwa kwa ajili ya TARURA, lakini pia tuna zaidi ya bilioni 9 zilizotengwa kwa ajili ya DART, maana yake mwendokasi, lakini pia tuna zaidi ya bilioni 100 na ushee zilizotengwa kwa ajili ya TANROADS. Kupitia mkutano huu naelekeza barabara zote zilizoko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ambazo hazipitiki na zenye shida ya mashimo, mabonde na adha kutokana aidha na mvua au uharibifu wowote ule, pesa hizi zitumike kukarabati miundombinu hiyo, ikiwa pamoja na kufanya mito yetu au madaraja yetu yarejee katika hali ya kuwawezesha wananchi wapate kupita na hatimaye kuendelea na shughuli zao.
Katika utekelezaji wa miradi hiyo, changamoto kadhaa zinaainishwa na bodi hii mara baada ya kuwa wametembelea maeneo kadhaa ili kushuhudia namna ujenzi unavyoendelea.
Changamoto za mradi: miundombinu ya TANESCO katika hifadhi ya barabara TANESCO kuchelewa kuhamisha nguzo katika hifadhi ya barabara kusababisha mkandarasi kushindwa mradi huo kwa wakati. Na hapa tulipofanya ziara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nisikitike tu, ile nguzo takriban ina miezi zaidi ya 4, lakini kukawa na danadana kati ya TANESCO na huyu mkandarasi. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kutukwamua kwa hapo. Ukija namba 2 ambayo ndio itakuwa ya mwisho, miundombinu ya DAWASCO na mabomba kuchelewa kuhamishwa, kwa hiyo inasababisha mkandarasi kushindwa kutekeleza mradi huo.
Katika hatua nyingine, kunaibuka swala la utunzaji duni wa miundombinu hii ya barabara, madaraja na mifereji ya maji, licha ya kuwa serikali hutumia fedha nyingi sana kuzigharamia.
Katika ujenzi wa miradi mingi, ni ukweli usiofichika kwamba barabara zetu zinapitika, lakini liko jambo la kushangaza ambalo linafanywa na pande zote mbili, mmoja upande wa mamlaka, lakini upili upande wa wananchi, kuchafua na kutupa taka kwenye mito na mifereji inayojengwa hasa kwenye barabara zetu za DMDP. Ni jambo linalosikitisha. Barabara mpya imejengwa kwa gharama kubwa, lakini wananchi wanatupa taka kwenye barabara, wanajaza mchanga kwenye mito, alafu mamlaka husika kuanzia ngazi ya serikali za mitaa na sisi tukiwa watazamaji na kushangaa bila kuchukua hatua.
Tunataka mamlaka husika zinazohusika na mambo ya usafi, lakini pamoja na wenyeviti wetu wa serikali za mitaa na watendaji wetu wa kata na waheshimiwa madiwani kulinda miundombinu hii, kwani uchafuzi wa miundombinu unaleta madhara makubwa na uwezekano wa kupata mafuriko unakuwa ni mkubwa, kwa sababu mito iliyotengenezwa kwa ajili ya kupitisha maji haipitishi tena maji.
Kwa upande wao, wajumbe wanaonekana kufurahishwa na wakandarasi ambao kasi yao itasaidia kukamilisha kandarasi zao kwa wakati, huku wakiwataka wale wanaosuasua kuchukua mbinu mbadala ili kukamilisha kandarasi zao kama mikataba inavyowataka. David Wakarungi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Haya ni taarifa yake mwanahabari wetu David Wakarungi. Taarifa nyingine, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amesitisha urasimishaji wa kampuni mbalimbali nchini hadi pale kampuni zote zinazodaiwa na wananchi kuhakikisha wanakamilisha kila kitu. Taarifa ya mwanahabari wetu inakujia.
Waziri huyo wa Ardhi na Makazi Tanzania William Lukuvi ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam katika kikao kilichohusisha wananchi na wadau mbalimbali wa kampuni pamoja na wapima ardhi nchini katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi katika masuala mazima ya ardhi, huku akiwachukulia hatua za kisheria kwa kampuni ambazo zimebainika kuwaibia wananchi na kuhakikisha wanawapatia haki zao.
Kwa hiyo yale makampuni yote kesho watasaini makubaliano hayo mbele ya polisi. Alikuja kamanda hapa, mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Dar es Salaam, mtasaini mbele yao ahadi kwamba yale makubaliano tuliyokubaliana ifikapo tarehe 2 mtakuwa mmemaliza michoro, na wizara nawapa siku 7. Baada ya tarehe 15 wananchi, mimi nitashuhudia pale hati za electronic zinaanza kutoka. Makubaliano lazima yabarikiwe, na wale wote wenye makampuni haya ambao wamefanya madhambi haya kwa miaka zaidi ya miwili wachukuliwe na fingerprint kule polisi wanaposaini haya makubaliano. Fingerprint nazitaka ili tuweke record na sisi. Sasa tutakapofanya tathmini mwezi wa 4 tutapima kama yanatosha au hayatoshi. Lakini bila shaka mmejionea wenyewe sarakasi iliyopo. Tungeendelea na utaratibu huu, tunaamini urasimishaji unaendelea vizuri, kumbe ni shagara bagala. Tumeelewana jamani? Sasa mimi niliwaita hapa ili na nyie muwe mashahidi, maana wengine hapa mna kampuni zenu mnafanya vizuri tu, lakini mmesikia mambo mengine yanayoendelea hapa. Ndio maana sasa kumekuwa na uhitaji wa mimi kusitisha zoezi hili la urasimishaji. Mikataba hii iishe kabla ya tarehe 30 mwezi wa 4. Hakuna mkataba mpya Tanzania hapa kuchukua ya urasimishaji. Baada ya tarehe 30 mwezi wa 4 tutawaita tuanze awamu ya pili ya urasimishaji kwa makubaliano mapya.
Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na ni kusitishwa kwa urasimishaji wa kampuni mbalimbali hizo hadi pale kampuni hizo zinazodaiwa na wananchi kukamilisha kila kitu. Sasa moja kwa moja twende mkoani Pwani. Wananchi wilayani Rufiji mkoani Pwani wanaotumia daraja la Mbambe linalounganisha kijiji cha Mbunju Mvuleni kata ya Mkongo na Ikwiriri wameiomba serikali kutengeneza daraja hilo ambalo ni changamoto ya muda mrefu, hususan kipindi cha mvua, hali inayochangia kuchelewesha shughuli za maendeleo katika kijiji hicho. Mwanahabari wetu kutoka Pwani Sofia Malaki anakuja na taarifa.
Wananchi wa wilaya ya Rufiji mkoani Pwani wanaotumia daraja la Mbambe linalounganisha kijiji cha Mbunjumvuleni kata ya Mkongo Ikwiriri wameiomba serikali kutengeneza daraja hilo ambalo ni changamoto ya muda mrefu hususan kipindi cha mvua, hali inayochangia kuchelewesha shughuli za maendeleo wilayani humo. Wakizungumza baada ya naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye katika uzinduzi wa mradi kufikisha huduma ya mawasiliano vijijini katika kijiji baina ya mfuko wa mawasiliano kwa wote, kampuni ya simu ya Halotel, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Makocha. Wakizungumza baada ya naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye katika uzinduzi wa mradi wa kufikisha huduma ya mawasiliano vijijini katika kijiji baina ya mfuko wa mawasiliano kwa wote na kampuni ya simu ya Halotel, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mkongo wamesema pamoja na kupata huduma hiyo ya mawasiliano, kilio kingine ni changamoto ya mawasiliano, miundombinu ya daraja.
Tayari kata ya Mkongo ina mawasiliano. Lakini pia ni kushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kufika hapa kuja kujionea mazingira ya kata ya Mkongo. Tuna changamoto nyingi ikiwemo hii ya mawasiliano, lakini bado kama wewe ukiwa kwenye idara yako hii ya ujenzi, tuna changamoto nyingine ndio daraja letu hapo. Kuna daraja linakaribia mita 80, na nitakuomba Mheshimiwa Naibu Waziri, tukitoka hapa ni hapo tu mbele utaliona hilo daraja. Ni daraja la mbao, kwa miaka nenda miaka rudi. Inasababisha vifo vya watu wengi. Inasababisha sasa hivi magari imekata. Yaani mtu Ikwiriri kwenda kule vijiji kwenda mradi wa Tigra Nyerere Hydropower hatuendi sasa hivi, njia imekata, daraja lipitiki. Tunaomba daraja hili, Mheshimiwa mbunge alisimamia bajeti ikapita, lakini mpaka sasa hivi tunasikia tu fungu lipo, fungu lipo. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, tukitoka hapa twende ukaji.
Hata hivyo, naibu waziri Mhandisi Nditiye baada ya kuzindua mnara huo ikamlazimu kutembea daraja hilo na kujionea hali halisi wanaokabiliana nayo wakazi wa Rufiji na kueleza namna serikali inavyojipanga ili kutengeneza kuboresha changamoto mbalimbali za miundombinu, mawasiliano na daraja hilo.
Lakini pia kuna ile daraja la Mbambe tumeshalitembelea. Tatizo au uzuri wa barabara, ndugu zangu, mimi niwaambie ukweli, tatizo la daraja huwa halina njia moja ya kupita. Sio kwamba hatujalijenga kwa makusudi, ni lazima ufanye usanifu, lakini pia ufanye usanifu wa kina. Mwaka huu unaweza mto ukapita hapa, mwaka unaofuata kahama kidogo, mwaka unaofuata kahama kidogo. Kwa hiyo hatukuwa tunafanya makusudi. Baada ya miaka 6 ya utafiti wa kina, tumeshagundua sasa kwamba daraja haliwezi kuvuka sehemu hii katika kupitisha maji. Kwa hiyo tumeshamaliza usanifu wa awali, tumeshamaliza usanifu wa kina, na sasa hivi sasa tunajipanga kutafuta pesa kwa ajili ya kujenga. Maana gharama yake ni kuanzia bilioni 5 mpaka bilioni 15. Hiyo ni pesa ambayo tutaitafuta na tutaweka, kwa sababu tunajua hili daraja linawaunganisha ninyi watu wa Ikwiriri na watu wa Mkongo.
Hata hivyo, naibu waziri Mhandisi Nditiye baada ya kuzindua mnara huo ikamlazimu kutembelea daraja hilo na kujionea hali halisi wanayokabiliana nayo wakazi wa Rufiji na kueleza namna serikali inavyojipanga ili kutengeneza kuboresha changamoto mbalimbali za miundombinu, mawasiliano na madaraja.
Mawasiliano ilikuwa ni tabu, lakini ninyi mkatusikiliza kwa maombi yangu ambayo nilikuja kwako ofisini kukuomba mtuletee mnara bila kujali idadi ya wananchi wa eneo hili la Mbambe, eneo hili la Mbunju Mvuleni, bila kujali idadi yao, mkatuletea hapa karibu milioni 400. Mngeweza pesa hii kuipeleka kwa wananchi wengine walio wengi, lakini sisi mkaona kwamba hawa ndio wanyonge ambao Chama cha Mapinduzi kinawapigania. Michoro nimeiona, michoro ni mizuri kweli kweli, daraja zuri kama lile daraja la Mkapa. Kwa hiyo tunachoomba Mheshimiwa Waziri sasa uridhie ili pesa hiyo iweze kutoka. Tunatambua serikali inafanya kazi kubwa, kazi nzuri sana ya ujenzi wa miundombinu kwenye eneo letu la Mwalimu Nyerere Hydropower Project. Lakini wakati pale ambapo tunaendelea na ujenzi ule, msitusahau pesa kidogo mtutolee ili daraja letu.
Awali katika ziara hiyo ya utekelezaji wa mbunge wa jimbo la Rufiji Mohamed Mchengerwa amemshukuru kwa hatua hiyo ambayo pia ilikuwa ni changamoto katika suala la mawasiliano ambalo litaibua fursa mbalimbali za kiuchumi na kuomba ukarabati wa miundombinu wa barabara na daraja. Katika kuboresha mawasiliano, mfuko wa mawasiliano umeainisha kata 252 katika awamu ya 4 ya mradi na mnara huo umegharimu zaidi ya milioni 300.
Mpaka kufikia hapo, Dunia Duara haina la ziada katika siku hii ya leo. Nikushukuru wewe kwa kuwa nasi kuanzia hapo awali, nami nimshukuru kila mmoja ambaye amefanya Dunia Duara kukufikia hapo ulipo. Langu jina ni Hamisi Christopher, nami nikutakie mtazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.